Leo tuko hapa tukiwa County Security Team pamoja na Ministry of Education officials kulaunch officially mambo ya national exam ya 2022. Tulianza hapa saa 11, tumepeana exam ya grade 6 na pia class 8. Na yangu tu ni kuchukua nafasi hii kwanza niwatakie success all candidates wale ambao wanaenda kufanya mtihani wa grade 8 na standard 7 na standard 8. Nataka pia nichukue nafasi hii niseme kama county tuko tayari, tumepanga sawasawa, tuko na transport ya kutosha ya kuhakikisha kwamba mtihani umefika katika examination centers mapema, na pia tumepanga security ya kutosha. Hakuna exam ambaye itaondoka hapa kwa hii container bila kuwa na askari. Na pia tumeagiza askari wetu pamoja na center managers wahakikishe kwamba mtihani ikitoka hapa iende mpaka kwa examination center, na wahakikishe kwamba hiyo mtihani isiibiwe. Na pia tumewaagiza kwamba hakuna mobile telephone numbers inatakiwa kwa examination center, na pia wahakikishe kwamba hakuna wageni ambao wanatembea katika examination centers ovyo ovyo. Wale ambao wamekubaliwa kuwa huko ni center managers na deputy wake, na pia askari wale ambao wamepeleka huo mtihani na invigilators na supervisors. Any other person watakiwi kuwa kwa shule. Na pia nataka niwaulize wale ambao wanatembea wanaingia kwa mashule kwa shughuli mbalimbali, wapatie candidates nafasi leo, kesho na Wednesday, ili candidates waweze kufanya huu mtihani bila interference. Na pia nataka niulize wale ambao wana manage hii exam wahakikishe kwamba wamesimamia hii exam professionally. We don't want mambo ya cheating, na wale ambao watajaribu kuiba mtihani, nataka niwaambie kwamba sheria itachukuliwa na itachukuliwa vilivyo. Generally in Narok County tuko na 939 centers ya mtihani ya grade 6, na pia tuko na 772 centers for KCPE ambayo tuko na candidates 33,970 for KCPE, na pia for KPSEA tuko na 36,782 candidates wale ambao wanafanya mtihani Narok County. We have got 12 containers in the county. Tuko na containers in all the eight sub counties, na pia zile sub counties ambazo ni kubwa sana, kuna container kwa ofisi ya DCC Sekinan na pia Mara, na pia tuko na container ingine Narok East na pia Olkurto. Ni prison tuko na candidates wanane peke yake ambao wanafanya KCPE in Narok County. Narok County tuko na 248 candidates ambao wanafanya mtihani wakiwa na hiyo hali ya ujauzito, na hawa wasichana tumehakikisha kwamba tumewapangia vilivyo ili waweze kufanya mtihani in a conducive environment. Tunauliza center managers na supervisors, in case maybe mmoja akiingia katika labour ataweza kusaidiwa. Pia tumeweka ambulance iko tayari in case there is an emergency, ni kupiga simu tu ili waweze kuhudumiwa.